Studio Cinema.
Msaada we Mungu, shujaa jamani. Mimi
We mwanamke, inatosha, inatosha, inatosha jamani. Jamani. Ina maana hata malaika wameshindwa kukuonea huruma wewe mwanamke wewe. Hata vijini vya mchongo vimeshindwa kukuonea huruma wewe mwanamke mrembo ulivyokuwa hivi unalia mwenyewe. Ah. Dada basi calm down, calm down. Usilie sana dada, usilie. Ah. Yaani ungejua hadi misuli yenyewe imeshindwa hata ku give up. Kunyamaza. Inatosha wewe usilie wewe mwanamke, usilie kama hivyo. Nimekuja mimi mtetezi wa wanawake. Nimekuja kwa ajili yako wewe mwanamke. Nimetumwa. Nataka nipite njia ya kule, lakini wewe amini kama Mungu tu ananiambia nenda kule, nenda kule, mwisho wa siku nakuja kukuta mwanamke unalia. Ustahili kulia. Basi bibi, niruhusu tu nikushike. Usilie sana.
Kaka,
Ah, nakusikia.
kwa jinsi ninavyoumia, hustahili kuwa hapa. Sihitaji msaada wako.
Sawa, sina gari, hali yangu ya chini, lakini maneno yangu mimi naweza nikakufaa. Nisikize wewe mwanamke. Kama ni dokta amekuelekeza una kizazi, au madokta wengine ni washenzi tu wa mchongo. Baada ya atumie mawani ya lezi mbinuo, yeye katafuta yale mawani ya mbinyuko. Kashindwa kutazama vizuri. Lakini mimi nataka nikuelekeze, wewe ni mwanamke ambaye wa tofauti. Yaani wewe nipe hata nafasi mimi.
Kangu, huwezi kunisaidia.
Kwani tatizo ni kuwa na mwanaume?
Kaka, naomba uende, naomba uende kaka. Asante kwa msaada wako, naomba uende.
Siwezi kuondoka. Kwa staili hii. Basi usilie wewe mwanamke. Mimi nakuaje kabisa. Kama utanipa nafasi mimi, nitakulea wewe japo kwa maisha yangu ngungu ngungu, nitakulea wewe mwanamke. Usilie. Mama, hata machozi yako yafanye kwenye.
Niache, sitaki.
Kwani huyu amekeleketwa na nani? Ni mama mwenye nyumba, anadaiwa kodi, unadaiwa kodi wewe mwanamke. Umeelekezwa nini? Kama kodi nitalipa.
Yalonikuta kakangu, yalonikuta. Hujui tu, hujui jinsi gani ninavyoumia. Ee Mungu, nisikize kilio changu, mimi mwanadamu nateseka.
Nisikize, Mungu amekusikia kilio chako na ndio maana ameleta mtu kama mimi. Yaani shote dada, mimi kiukweli kama utanipa nafasi naomba niwe na mimi. Yaani ukiwa na mimi kila kitu kitakwisha. Nitakuhudumia, nitakufariji, nitakupa kila kitu unachokihitaji. Mimi najua tu kuna wanaume ambao wewe wanakukeleketa keta, wanakurusha rusha simu. Mimi nakupa faraja.
Kaka, nina matatizo mengi sana. Yaani kwa jinsi ninavyojiona natamani hata nijiue, nisionekane katika hii dunia.
Ni kosa kifungu cha namba 699 AD. Mwanamke kujiua, tena mwanamke mzuri kama wewe, mashallah, mwanamke kabisa umejiachia, upo kama tausi, afu ujiue hivi hivi. Haiwezekani. Mimi siwezi kulikubali hilo swala. Kama tatizo ni mwanaume, hakuna kukuoa, mimi nataka nikuoe.
Kaka, hapana.
Una mwanaume pengine labda ndo maana unataka kujiua.
Wala kaka, mambo tu ni ya dunia ndio yanaonifanya mimi niwe hivi.
Hata angekuwa ni mambo ya Jupiter mwanamke, ni vitu vya kawaida hivyo.
Kaka, hujui tu mimi nayoyapitia, hujui kakaangu. Mimi natamani hata nijiue kaka, nisiwe pamoja na kaka.
Wewe mwanamke uliobarikiwa kuliko wanawake wote niliona katika macho yangu mimi, unataka kujua ujue vipi? Unataka kujua na sisi, yani jinsi ulivyo hiyo, mashallah, Mungu amekuumba mwanamke umeumbika, alafu unarudi hivyo hivyo kwa Mungu wako. Yaani unarudi hivyo hivyo tu kibwegebwege, unataka hata mvi. Haiwezekani. Hayo yote mimi nitayabeba. Kama Yesu aliwabeba watu na madhambi yao, na mimi nitakubeba wewe tu mmoja tu, wengine wote nitaachana nao. Mimi sio Yesu, nakubeba wewe peke yako. Usilie.
Ase. Mwanamke hataki kulia ni usilie, mimi niko na wewe, nisikilize. Naomba nielewe. Nisikilize basi. Nataka unipe tu nafasi.
Kaka, asante.
Nataka unipe nafasi ya kunisikiliza na unielewe. Mimi ni yani short tu nataka nibebe mizigo yako yote kama Yesu.
Bwana. Yaani mimi nilijua tu wewe mwanamke huwezi kukosa mfadhili. Yaani mimi nilijua tu. Alafu mshikaji umekaa umejiachia mwenyewe, yaani umepoa na koti lako ongea na huyu. Yaani hapa leo ndo naamini kuwa mtu hata uwe na ukimwi lakini unaweza kupata mtu wa kuishi naye. Yaani wewe kwa maradhi yako uliokuwa nayo hayo lakini bado utafuta wanaume. Hivi uogopi? Yaani sisi mtaa mzima tukuogopa. Sio mtaa, mji mzima sasa hivi wakuogopa.
Naogopa nini?
Ila sawa. Huyu kaathirika huyu. Huyu kaathirika. Sisi tunamuogopa mtaa mzima hapa. Huyu kaathirika huyu. Alafu umekaa naye kabisa umerelax ongea naye safi.
Wewe hapo wenyewe masiala.
Huyu hafai huyu. Juzi tu kamuua James mtoto wa watu. Alafu unakuja eti leo unakaa naye hapo unaongeongea naye. Sasa ujiangushe.
Ana ukimwi.
Wewe muone huruma huyo. Sisi mtaa mzima tumuogopa, kaathirika huyo. Do, shauri yako.
Kwa hiyo mimi najimaliza ni hapa najichola au najicholesha najiingiza kwenye domo la mamba au vipi? Kwa hiyo nilikuwa najicholesha ni.
Mungu wangu.
Yaani wewe nahisi Mungu wako kuna kitu mlienda tofauti.
Yaani sasa hivi ndo naamini hakuna wanaume kazi sasa hivi ni mpo wanaume digital.
Ah.
Nyinyi mwenyewe tunaangalia mapenzi hamuogopi maradhi.
We.
Ishi naye huyo hapo.
Ah, mimi kwa mimi nafagilia maradhi ongo ongo.
Ishi naye si huyo hapo.
Uniishi naye mimi namjua huyu.
Si umekaa naye hapo.
Una uhakika?
Ishi naye sasa.
Wewe ngedele wewe, niishi naye wewe unaweza kuishi naye? Wewe unaweza? Wewe kuweza?
Kaka.
Wewe unataka nikusikilize nini ngedele wewe? Yaani unataka yaani kumbe mimi nimekuja hapa ndio maana nikashangaa mbona naongea maneno yangu ni mazito, ni mazito sio mepesi.
Kaka.
Nitakuweka, nitakupiga 442. Yaani nishajua kila kitu, nimesha unataka kuniua. Unataka kuniua? Ngedele nitakuweka. Nikikata wewe katafuta kukaa naye. Ukiniona pita hivi. Ngedele. Maana nilikuwa nashangaa tu maneno yangu mazito mazito, kumbe hapo una protocol za kuni wewe. Tom and Jerry, Tom Kick.
Mungu nisaidie mimi mja wako.
Tafuta uko wewe huko ngedele. Mwanamke mzuri lakini
Hayo napitia yote.